Katika chati yako unaweza pata kuna vitu vinaitwa cardinal signs, fixed signs, mutable signs. Cardinal signs ni kundi ama ni watu ambao wanaanzisha jambo, waanzilishi wa jambo. Ikiwa tuseme utapata sayari nyingi katika Aries ama sayari nyingi ziko katika Cancer ama katika Libra ama katika Capricorn, unapata hizo sayari vitu vyenye vimesimamia ambao nimefunza katika part 1 ambayo nimefundisha kuhusu chart, utakuwa ni mwanzilishi wa hiyo jambo na utafanya vizuri sana katika hiyo sekta. Kumbuka cardinal signs imesimamiwa na Aries ama punda, Cancer ama kaa, Libra ama mizani, Capricorn ama mbuzi. Aries anasimamia kuanzisha jambo, akianzisha kitu, leadership, Mambo ya uongozi, taking action. Ndio maana unapata Aries ni watu ambao wanakurupuka kufanya jambo kabla hawajafikiria. Unaweza pata wewe ni mtu wa maji kweli, lakini kwa sababu uko na sayari nyingi kwa hizi cardinal signs, unapata wewe ni mtu unakurupuka kufanya jambo kabla hujafikiria. Aya, Cancer naye anaanzisha jambo kwa kunacha. Ni mtu ambaye ni mambo ya nyumbani, mambo ya kujali wengine, masuala kama hayo. Utapata ni mtu ambaye akianzisha kitu chochote, kama tuseme ni hospitali, akianzisha kama ni sehemu ya vyakula, kuuza vyakula, vitu kama hizo, unapata anafanya vizuri sana kwa anything ambayo ataanzisha, lakini iwe ni ya kusaidia ama kunacha watu. Libra naye anasimamia kuongoza ama anasimamia kuongoza vitu na kuleta usawa katika jamii. Yaani Libra akaona vita vinaanzishwa mahali, yeye tayari ndio huyo, tutafanyaje? Hebu ilikuwa aje? Ehe, haya tuweke usawa katika jambo. Capricorn naye anasimamia masuala ya strategy, leadership. Capricorn ni mtu ambaye anaanza, tuanze hivi, tutabuild hii hivi, tutaweka hivi, tutaweka hivi, alafu mkifuata mnapata mambo yanaendelea mbele. So cardinal signs imesimamia uongozi. Mahali utakuwa na sayari nyingi kwa cardinal signs hizo, iwe ni Aries, Cancer, Libra ama Capricorn, utakuwa ni mwanzilishi wa jambo. Fixed sign ni watu ambao wanapenda long term, vitu ambavyo vinaenda for long time. Wanapenda vitu vizuri vizuri, alafu wanapenda hawa ni watu ambao wanapenda kukaa in comfort zone, eh? Wanapenda pia wanapenda yani kitu ambacho watafanya kiwe kitadependiwa for a very long time. Kama ni kazi, iwe ni kazi ya muda mrefu, isiwe ni ya short, hizo mambo ya leo nimeanza kesho hapana, vitu kama hizo. Ni watu ambao wanaangalia, okay, kama mahali wanajua hii kitu itafanyika hivi na itaenda hivi na itakuwa hivi. Watu ambao wanaona, they see through things. Ehe. Pia ni watu ambao wako very consistent na jambo. Wakianza kitu wanakuwa very consistent na wako very loyal, eh. Ni watu ambao wanataka kitu ambacho kinaendelea kwa muda mrefu. Watu ambao wanakaa, yani hawataki changes. Ndio maana unapata hawa watu wakishatulia mahali hawataki mabadiliko. Taurus, Leo, Aquarius, Scorpio. Wanataka wakitulia mahali wapafanye nyumbani na iwe long term. Ikija mabadiliko unapata hawa watu wanang'ang'ana sana. Ndio kina nani? Kina Aquarius. Hawawezi tulia mahali ambapo wanaona hapa hii itakuwa ni ya muda mfupi. Wanataka kitu ambacho kitakuwa na muda mrefu, alafu watakitengeneza kiwe kizuri, kiwe cha kuangaliwa. Alafu pia huwa wanapenda sana, wanapenda kuwa clingy, yani wanapenda kung'ang'ania vitu. Akishapata hicho kitu ni hapo, sitoki, ni hivyo basi. Wako na hizo ninio sana. Hawapendi mabadiliko. Hii kundi hii hawapendi wakiwa wametulia mahali alafu kutokee jambo ati sasa mnafaa kuhama hapa. So mahali utapata hizi nini sayari yoyote itakayokuwa kwa Taurus, itakayokuwa kwa Leo, itakayokuwa kwa Aquarius, itakayokuwa kwa Scorpio, utakuwa ni mtu ambaye una resist change, mabadiliko, maana umejenga pale muda mrefu. Sasa ikija ikawa ati sijui mnafaa kuhama hapa ama mnafaa kubadilisha jambo hapa, unapata wana rebel. Ndio maana Aquarius they are very good rebelers, eh? Kutoka tu hapo mahali kusonga tu Lakini wakikaa mahali wanapafanya panakuwa pazuri, wanapafanya nyumbani, wanapafanya inakuwa ni kitu cha muda mrefu, wanatengeneza kitu ambacho kitakuwa cha muda mrefu. Ndio maana unawapata hawawezi ingia kwa jambo ambayo ni ya muda mfupi hawa. So mahali utapata hii ninio iko, we ni mtu ambaye utakuwa sayari yako, sayari zitakuwa nyingi kwenye nini yoyote hii, utapata wewe ni mtu ambaye Hapo mahali hiyo sekta ukipafanyia kazi unapata umepafanya pamekuwa nyumbani. Sasa ukitaka kubadilika ama kuascend, kupandisha nyota, inakuwa kung'ang'ana sana kwako, kung'ang'ana sana. Ama wewe ni mtu ambaye ukiwa unatafuta kitu, unatafuta kitu ambacho kitakupeleka muda mrefu, si muda mfupi. Unataka vitu ambavyo utakaa, utabuild, kama ni shamba unataka ujenge, generation yako iwe pale, si mambo ya kupangisha pangisha, vitu kama hizo. I think mnanielewa vyema. Twende kwa mutable sign. Mutable sign ni watu ambao wanaenda na flow ya maisha. Unaona vile Pisces huwa wanakaa, nitaomba tu Mungu mambo yataendelea mbele. Kina Gemini. Gemini akitoka hapa, anaweza toka hapa leo akaenda mahali kwingine na akaadapt pale mahali akakaa na kama ni watu wanaongea Kifaransa, ataongea Kifaransa akae kama Wafaransa. Hawa ni watu ambao wakitoka mahali wakaenda mahali wanakaa pale mahali na wanaadapt na wanaenda na flow ya pale mahali. Hawa ni watu ambao changes kwao, yani kupata mabadiliko kwao si ngumu sana. Maana ni watu ambao wanaenda na flow. Si watu ambao wanataka kuninio jambo, kung'ang'ana kwa jambo. Wakiingia mahali, unasikia wakisema when you go to Rome act like Romans. Ndio kina Sagittarius, kina Pisces, kina Virgo na kina Gemini wana uwepo huo wa kutulia mahali. So ukiwa utakuwa na either Sagittarius, Gemini, Virgo ama tuseme sayari ambazo zina deal na kama tuseme Mercury, Neptune ama Jupiter, itakuwa katika nyumba yako yoyote pale. Utakuwa ni mtu una behave kama Gemini, hutulii mahali. Umekaa hapa ukianza kuona kumekuudhi, umeng'ata tayari, umeanza.